Mambo vipi Tanzania? Bana, mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kutoka Global TV Online. Na leo tuko kwenye exclusive interview na mmoja kati ya wanamuziki chipukizi ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Fleva. Na yote hii inatokana na yeye kuandaa show kubwa sana inaitwa Usiku wa Manoti ambayo inafanyika pale Mpo Africa, Tandika Davis Corner. Bana, mambo vipi?
Shwari shwari bro.
Mzuka.
Mzuka sana.
Kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi, unataka kumwambia nini kuhusiana na Usiku wa Manoti?
Usiku wa Manoti nadhani kwa fans wangu ambao wako upande wa Temeke kule wajiandae sana, ni show ambayo nadhani yani kuna surprise nyingi, afu kuna vitu vingi sana vikubwa vitaenda kufanyika.
Idea ya kuipa Usiku wa Manoti imetokana na nini?
Idea ya kuipa Usiku wa Manoti imetokana na nadhani na kazi yangu. Nadhani last time nimeintroduce hapo nyimbo yangu inaitwa Manoti. Nadhani unaijua tuliintroduce wote. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio imebeba usiku wote huo.
Nimeona kwenye listi ya wasanii ambao wataperform siku hiyo, HARMORAPA ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wataperform. Je, nini ulikiangalia kwa HARMORAPA mpaka ukaona kwenye show yangu mimi hawezi kukosekana huyu Mnyamwezi kuja kuyafanya yake?
HARMORAPA akiachana tu na ushikaji ambaye ni mwanangu, lakini pia ni mtu ambaye nilipokuwa nimeandaa kitu, umeona, alikuwa anaona kwa sababu nilipokuwa naandaa WhatsApp sometimes tunakuwa tuna share kwenye WhatsApp hivi na vile, bwana kuna kitu naandaa hiki na kile. Kwa hiyo kabla ya kumwambia kwamba bro nataka nikuweke hapa ndugu yangu tuweze kufanya hivi na vile, yeye mwenyewe tu alisema oh, mimi nisikose hapo. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa anatamani kuja kunisupport. Umeona? Yeah.
Nimeona pia kuna mchanganyiko wa muziki. Nimeona pale kuna mwanamuziki mmoja ambaye anaimba taarab. Zamani alikuwa Jahazi Modern Taarab na sasa hivi ana bendi yake, Prince Amigo. Ni kitu gani ambacho umekiangalia mpaka ukasema kwamba nikimweka Prince Amigo kwenye hii show atahusika na kufanya vizuri?
Bwana Prince Amigo ni brother yetu, ni damu yetu kabisa yani. Yeah, ni Prince Amigo ni damu yetu. Huyu mwenzangu anaitwa Daimasha ni mtu ambaye alikuwa mtu wa kwanza kabisa brother Amigo kutushika mkono sisi na kutusogeza sehemu nyingine kipindi hicho huko yani. Tangu 2012 kuna kazi ambayo ilifanyikaga inaitwa Mduara, ni kazi ambayo alifanyaga mwenzangu hapa, alifanya na brother Prince Amigo. Kwa hiyo alisimamia yeye kila kitu. Kwa hiyo ni brother ambaye sisi katushika mkono tangu chini mpaka unavyoona sasa hivi hapa. Yaani mpaka unaona vitu vingi vinakamilika, Prince Amigo pia anahusika sana.
Sawa, tumeona maproducer ambao wamealikwa kwenye hiyo show, lakini nimeona producer Bani Music au sio bana, yupo kwenye hiyo show. Kwa nini imekuwa Bani?
Bani Music bwana, Bani Music kwanza yani hii show imejaliwa na watu wangu wa karibu sana. Yaani watu wangu wa karibu sana wamejaa ambao wamejitolea kuja kunisupport. Bani Music ni ndugu yangu ambaye nimetoka naye mbali sana. Yaani tangu kipindi hiko tupo huko Mwanatemeke mwenzangu pia, tangu kipindi hiko tuko Mbagala, kuna sehemu inaitwa Maji Matitu huko. Huko kwao tulikuwa tunaishi huko kwa studio getoni getoni hivi na vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimetoka naye mbali mpaka hapa, lakini pia kwenye Usiku wa Manoti, jina lenyewe Manoti, audio ya Manoti nimeiproduce mimi mwenyewe, lakini mixing pia amefanya mwenyewe. Kwa hiyo inabidi ahusike ndani.
Sawa, bado naongea na The Boy, mwanamuziki wa Bongo Fleva ambaye tayari anasema tarehe 10 anakwenda kufanya mambo makubwa sana kwenye Usiku wa Manoti pale Tandika Davis Corner kwenye ukumbi wa Mpo Africa. Tunafahamu na tumeona kwenye listi yako, nimemuona Amigo, mwanamuziki ambaye anaimba sana muziki wa taarab. Umeamua kuichanganya taarab na Bongo Fleva. Hapa hakutaleta shida kidogo kwa wale mapenzi wa Bongo Fleva?
Hapana, unajua mimi kitu nimeandaa kwa sababu ya music, you know? So sijaweza kuchagua na nahisi umeona tu Bongo Flava, umeona na pia na taarab, lakini pia kuna watu wa hip hop pia wapo, kuna watu wa singeli pia wapo humo. Yaani nimejaribu kuchukua kila baadhi ya hii kitu ili kuweka. Yaani mradi atakayeweza kupata platform nzuri ambaye ni upcoming basi atapata, ambaye itakuwa yani ni stage ambayo nataka wapande tu, wapande watu wangu, watu yani upcoming wenzangu wengi wapande waweze kulishambulia lile jukwaa. Yaani hii itengeneze picha ambayo mimi unajua mimi nakumbuka last time tulipoongea uliniuliza kuhusu kwamba kwa nini game la Bongo haliendelei, kwa nini game la Bongo haliendi hivi na vile. Nikamwambia bwana huku Bongo bwana, naona kama umoja unakuwa tatizo, ndio maana inasababisha mpaka watu hawaendelee. Kwa hiyo hii kitu mimi huwaga inaniumaga sana. Kwa sometimes nikiona kama na uwezo wa kuweza kumfikisha kokote upcoming mwenzangu, unaona sijafika sehemu kubwa ile ambayo ya kufika, lakini nikiona kuna sehemu naweza nika push basi nasaidia. Kwa hiyo stage hii nimeiandaa kwa sababu ya natamani wa perform upcoming wengi na wajiandae kikweli, wafanye show nzuri. Umeona, huwezi jua wanakuja watu wengi wakubwa, umeona kama hivyo global pia watakuwepo. Kwa hiyo ni issue ambayo wao kujiandaa na kufanya show nzuri ili waweze, huwezi jua watapata nini. Yeah.
Sawa, umesema Amigo ni mmoja kati ya watu wako wa karibu sana, inawezekana vitu vyake vingi unavifahamu. Bifu la mzee Yusuf na Amigo unalifahamuje?
Bro, hii kitu tusiongee hiyo kitu, hiyo mambo ya mabifu nini? No, mimi nadhani isihusike, lakini nadhani mafans wa muziki huu wajiandae na hashtag ya Kipini kutoka kwa Brother Amigo. Sijajua mimi mwenyewe ni nini, ila ni hashtag kipini. Kwa hiyo hivyo kipini.
Kwa wale wanaotazama bifu la Prince Amigo na Mzee Yusufu, wewe unataka kuwaambia nini kuhusiana na hilo bifu, labda ushauri?
Sina ushauri wote wa hapa, lakini wasubiri tu mwisho wa game, wasubiri kuangalia hii itakuwa vipi. Mimi mwenyewe sijui, unajua wewe umesema kwa lakini mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mpenzi mtazamaji kama wao. Kwa hiyo tusubiri kuangalia what the end itakuwaje huko mwishoni.
Sawa. Ngoma ya Manoti imetoka na inaenda siku hiyo kutambulishwa kwenye kadamnasi ya watu wengi Temeke, Dar es Salaam, au sio bana? Baada ya hiyo ngoma nini tutegemee kutoka kwako?
Of course nadhani ndani ya huu mwaka niliplan kuachia project 4. Yaani 4 niliplan kuachia. Kwa hiyo tumeanza na manoti, lakini kuna project, yani kuna migoma ndani ambayo nimeiandaa, nadhani yani Mungu kama akibless migoma hii ikiweza kwenda kwa Tanzania ndani, yani itakuwa poa sana. Ni zawadi nzuri sana ambayo nimeandalia Tanzania. Kwa hiyo watu wajiandae tu sana, mafansi wangu wajiandae. Tukiachana na manoti, kuna kazi nyingi sana zinakuja.
Tumeongea sana, lakini pia kuna swali la kizushi, au sio bana? Zuena Mohamed ni mbunge wa jimbo gani?
Zuena Mohamed. Zuena Mohamed. Sasa unajua tupo katika kipindi cha uchaguzi sasa hivi. Huenda atakuwa nani, tunasubiri kwanza uchaguzi upite kwanza, tutajua atakuwa wapi.
Itakuwa Shishi Food, eh?
Shishi Food. Shishi Food. Okay, Zuena.
Okay. Bana tuko bana tunaendelea kusikiza na kuitazama Global TV Online, niko na The Boy, tunapiga naye mastori mengi sana, au sio bana? Tunafahamu kile kitu ambacho kinaendelea hapa mjini, au sio bana? Tukio kubwa ambalo anakwenda kulifanya pale. Nguvu gani wamekupa Global Publishers?
Global Publishers bana, kwanza nitoe shukrani sana za dhati kwa Global Publishers kwa sababu ni kampuni ambayo imejitolea kabisa kabisa ni kudhamini show yangu. Yaani imejitolea kabisa kwa mikono yote miwili kudhamini, na wameidhamini show yangu. Hivyo kama unavyoona, yani kila kitu kinachoendelea Global Publishers wanatia mkono wao.
Huyo ni The Boy. Labda kitu gani ambacho tukifahamu kutoka kwenye hiyo show, natamani sasa kuwaambia watu kinaga ubaga kwamba kwenye show itakuwa po hivi, itakuwa hivi, utaratibu mzima utakaaje, kama kuna viingilio, hebu tuambie.
Kiukweli show niliipanga hiyo na kiingilio, na ni mwanzo wakati naandaa, kwa sababu nilipoandaa unajua nilikuwa sina sponsor yoyote, nilikuwa naandaa mimi mwenyewe hivi na vile. Kwa hiyo show ilitakiwa na kiingilio cha shilingi 5,000 kwa sababu nilikuwa nawapelekea home nyumbani kule, niliwekea shilingi 5,000, lakini Global Publishers bana, walipokuja hivi tukajaribu kukaa kuongea, akaniambia bana, hiyo show bana, sisi hatuhitaji uweke kiingilio kwa sababu unawapelekea nyumbani alafu ni home. Usiweke kiingilio wala nini, wewe fanya bure, watu waje waburudike, wa enjoy muziki mzuri kutoka kwako. Sisi tutasaidia hiyo kitu. Kwa hiyo shukrani sana kwa zile ziende kwa Global Publishers.
Wewe binafsi umejipangaje na unaionaje show yake?
Show iko vizuri kwa sababu kuna support huku na huku, kama Global Publishers imetoa support kubwa sana na tuna watu ambao long time The Boy anamfuatilia The Boy, yuko kwa anafanya jambo fulani, anafanya jambo fulani. Kwa hiyo yani show iko vizuri, yani tumejipanga, imagine kwamba kila kitu kitaenda sawa.
Afu bila kusahau Brother Gabi. Huyu bwana anaitwa Daimasha, huyu bwana ni CEO mwenzangu wa kampuni yetu sisi inaitwa ID Classic.
Na hela sana, eh?
No, sio pesa. Kwa hiyo ni kampuni yetu ambayo inaitwa ID Classic. Kwa hiyo mimi unapoona ni The Boy, nafanya hii kitu, nafanya kila kitu, lakini ni chini ya ID Classic. Unapoona. Kwa hiyo ni CEO mwenzangu ambaye tumeanzisha hii kampuni inaitwa ID Classic. Kwa hiyo unavyoona kila kitu kinachoenda sasa hivi na vile lazima, ndio maana kila unaponiona nipo nayo. Yeah, huyu ni CEO mwenzangu ambaye tunafanya hiyo kitu.
Sasa kama bahati imetokea mwanamuziki mkubwa wa Tanzania yoyote yule mwenye jina kubwa anasikiliza na kuangalia hii interview, unatamani umkaribishe mwanamuziki gani kwenye show yako ili aje kusupport ya kuwepo kwake tu? Unatamani muite nani? Mkaribishe hapo.
Bwana anadhani kama atakuwa anasikia brother yangu bwana mmoja hivi.
Badi badi.
Anaitwa ni ndugu yangu pia anaitwa Mario. Lakini pia itakiwa usiki, lakini kuna vitu fulani vijakaa sawa, lakini kama pia sababu aliniambia anaweza akaja, lakini akaja mida kama mida fulani ambayo mikubwa mikubwa, lakini ndugu yangu bwana, kama unanisikia, kama utapata time ya karibu karibu nzuri nzuri bana, uje bana. Yaani uje bana. Nitashukuru sana nikiona ukiwa umefika katika time nzuri. So usichelewe huko, maana unaweza kaja saa 9 saa 10 huko bana. Mimi najua watu.
Yeah, lazima aje mida mibovu.
Ikawa sio bana. Lakini kama utawahi Mario utakuwa vizuri sana ndugu yangu.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpod. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.